Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Tufanye biashara. Tumechelewa ndugu zangu, tumechelewa, na hili nawaambia kwa dhati, tumechelewa. We are still sleeping. Tumechelewa. Kama tunaweza tukakubaliana mimi na Rais Museveni kujenga bomba kutoka Hoima kwenda Tanga, the longest heated duniani. Yako mambo ambayo tulisacrifice. Ilibidi baadhi ya Tanzania tupeleke bungeni kupunguza baadhi ya kodi ambazo zipo kwa mujibu wa sheria. Na leo nataka niwape siri moja. Nilikuwa namuuliza Mzee Museveni, mbona unachelewesha hili bomba? Kwa sababu ya kodi ya huko ambayo umekataa kuikubali. Kodi yenyewe ni dola 600, wakati utakuwa unatengeneza bilioni 800 USA dola, bilioni 80 USA dola. Sacrifice hii kodi kidogo, ucreate employment na utapata fedha for a long time. Watu wako wa TRA wasikucheleweshe. Ni TRA au ni nini ile ya Uganda inaitwaje? Inaitwaje? Uganda Revenue Authority. Wasikucheleweshe mzee. Sisi tulitaka hiyo pipeline iitwe Kaguta Pipeline siku tunapofungua. Wanakuchelewesha. Nikamtolea mfano, mimi nilipoingia madarakani, simfundishi mzee, lakini nilipoingia madarakani nimebadilisha makamishna general. Sio swala la kujidai, lakini ni baya, watano for 3.5 years. Nikamwambia wewe umemng'ang'ania wa nini huko? We are supposed to move. Katika biashara huwezi ukapata super profit. Is sharing and giving. You have to lose a little so that you gain more. Nimeona nilizungumze hili kwa sababu mimi hili linaniuma. Tulibidi tupeleke mabadiliko ya sheria ya kodi bungeni kwa ajili ya kuaccommodate kodi na hili bomba lijengwe. Watu wameshaanza kuwa employed wanayofanya feasibility study na kuonyesha bomba linapita wapi. Sisi Tanzania mikoa 8 itafaidika na hili bomba. Bomba likishaanza collection ya revenue ya Uganda, Uganda itakuwa kwa takwimu za assessment future itakuwa ndio inaongoza katika uchumi katika Afrika.
Make
Kwa nini ucheleweshe na watendaji bureaucrats? Mzee, inawezekana umekuwa mpole kabla ya wakati ule ulipokuwa ukapigana ulikuwa mkali. Sasa uongeze ongeze ukali kidogo kwenye hili. Idadi ya watu watakaopata employment ni more than 20,000. Sisi politician ni lazima tu create employment kwa watu wetu. Kwa hiyo bomba hili halitakiwi kucheleweshwa. No matter sababu ni za wawekezaji, lakini we must accommodate them so that the business should start quickly. Kwa hiyo nimeona nilizungumze hili, sitaki niwe mnafiki. Nilimueleza mzee wangu na ninyi nawaeleza watendaji. I wish watendaji hawa wangehamia Tanzania, Watanzania wakaenda Uganda, ni dili nao kidogo angalau kwa mwezi mmoja. Uganda oye! Tanzania oye! Uganda oye!
Make.
Nimeona nilizungumza hili ndugu zangu wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara ni risk taker, na ndiyo maana wanafanikiwa katika biashara. Wafanyabiashara wangefanya kama sisi serikalini tunavyofanya, pasingekuwa na wafanyabiashara. Wafanyabiashara, they are always after movement. They just want to see the results. Sisi watendaji serikali, we don't care kwa sababu we always get our salary. Mfanyabiashara asipo move, asipopata profit, even imagine, maana yake ni kuferi, kwa sababu anahitaji kulipa mishahara wafanyakazi wake, anatakiwa kulipa kwenye mabenki and so on. Lakini sisi watendaji wa serikali, we don't care, mshahara upo, hata kama hatukusanyi kodi, hata kama maendeleo haya move, we don't care. Sasa ndio maana nimelizungumza hili, watendaji wote wa serikali ndani ya Uganda na ndani ya Tanzania, ni lazima tufacilitate miradi ambayo ita create employment. Ni lazima tufacilitate miradi ambayo itajenga nguvu kwa wafanyabiashara wetu kufanya business. That's what we need. Ndugu zangu, milango ya madirisha yetu iko wazi kwa ajili ya wawekezaji wote makini kutoka ndani na nje ya nchi. Mazingira yetu ya biashara na uwekezaji yanatabirika tena sana, na hii inachangiwa na utulivu wetu kisiasa, amani yetu, usalama wa nchi zetu, na zaidi ya hazo tunazo sheria mahususi kwa kuwalinda wawekezaji. Pamoja na wito wangu huu, naomba nitoe rai kwa wafanyabiashara na wawekezaji wote kuwa katika shughuli zenu zote mnazozifanya mheshimu sheria na kanuni zilizowekwa. Zipo sheria na kanuni za nchi husika, lakini pia za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mathalani, endapo kuna bei elekezi zilizowekwa kwa ajili ya bidhaa au zao fulani, naomba mzizingatie ndugu zangu. Tusiwanyonye wazalishaji, hususan wakulima wadogo na maskini. Kwa mfano, hapa nchini tumeanzisha masoko ya madini nchi nzima, na minada inafanyika kwenye masoko hayo mara kwa mara. Tunataka wanunuzi wa madini waende kwenye hayo masoko rasmi na kujiepusha na ulanguzi. Kama mnataka kununua dhahabu, mwende kwenye masoko hayo. Tunataka wachimbaji wapate wanachokihitaji, na serikali pia ikusanye mapato yake. Tuache biashara ya ubabaishaji za kujificha ficha, zina madhara makubwa. Mheshimiwa Rais, waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, mabibi na mabwana, sio nia yangu kutoa hotuba ndefu, mengine nilikuwa nachomekea tu, lakini nitoe wito kwa washiriki kutumia vizuri kongamano hili kwa kuchangamkia fursa zilizopo. Jadiliani na kubainisha fursa zilizopo katika maeneo mahususi, lakini pia changamoto na mapendekezo kuhusu namna ya kuzitatua. Saa nyingine changamoto zinachukua muda mrefu mno bila kutatuliwa, zinapelekwa kwenye wizara hii, zinakaa pale pale, hazifikishwi mahali ambako zinatakiwa zimalizike. Yako mengine ni mambo madogo mno yanaweza kumalizwa hata na mawaziri tu. Masuala ya mipakani, masuala ya biashara, wanataka mahindi kutoka Uganda. Mimi kwa mfano kule kwetu kule mwaka jana tumekula mahindi kutoka Uganda. Uganda walizalisha tani milioni 5 nafikiri za mahindi. Na kule Waganda hawapendi ugali.
Kule wanakula bitoke, huku kwetu wanahitaji ugali. Sasa hakuna sababu, kama ni ndizi peleka Uganda, ugali leta huku sisi tule. Na watu walioko hapo wanafanya biashara. Itatusaidia sana ndugu zangu, na ndio maana nimesema kongamano hili la wafanyabiashara wa Tanzania na Uganda limekuja at the right time. Na nitashangaa sana leo tumekuja na Mheshimiwa Rais Museveni, na Mheshimiwa Rais Museveni kwa kuwapenda wafanyabiashara akamleta na mke wake kabisa awe hapa. Alafu tumalize kongamano hili hakuna biashara yoyote ya kuongezeka. Nitawashangaa wafanyabiashara. Nitawashangaa wafanyabiashara wa maeneo yote. Punguzeni maneno, pawe na action ya biashara. Saa nyingine maneno ni mengi mno. Unajua wafanyabiashara wengine too much maneno, visingizio vingi, no action. Tufanye biashara, na kama kuna changamoto, sisi tumekubaliana na Mheshimiwa Rais, kama kuna changamoto za msingi zileteni, tutazimaliza haraka. Lakini nina uhakika mkiamua, mawaziri mkaamua, makatibu wakuu wakaamua, watendaji wakaamua, wakuu wa mikoa wakaamua, hakuna kinachoshindikana. Nilikuwa Kagera mwezi uliopita, nikakuta kuna story kwamba tunataka tuuze kahawa yetu Uganda kwa sababu kule ni bei nzuri. Kule wanatoa kwa kilo mpaka 1600, si ndio? Nikamwambia mna tatizo, anzisheni soko hapa, waje wale wafanyabiashara wanunue. Sifahamu kama wamekuja. Sasa inawezekana ilikuwa ni tekniki tu, au ni wale wanaonunuaga kahawa ikiwa bado shambani. Lakini biashara lazima iwe free. Na nikasema moja hata leo, hata 1500 chukueni. Sina uhakika kama wamekuja. Kwa hiyo natangaza hapa, Mheshimiwa Museveni, kama wapo kule wafanyabiashara wanataka kununua kahawa, waje na hizo hela kwa kilo, waje wanunue, waondoke, wasafirishe na kahawa yao, wasitafute visingizio. Sisi wote ni wa Afrika, sisi wote ni ndugu. Waheshimiwa viongozi, nilisema si nia yangu leo kutoa hotuba kubwa ndefu na kuwanyima muda wenu wa kujadili. Tunasubiri majadiliano yenu mengi kutoka kwa wafanyabiashara ambayo yatatusaidia sisi kupata direction. Lakini namshukuru sana tena mzee wetu Museveni pamoja na mama Museveni na watendaji kutoka Uganda na ninyi wafanyabiashara ambao mliteki trouble ya kusafiri kuja Tanzania, kuja kukutana na wenzenu wa Tanzania. Ninawaomba yaliyoshindikana miaka 50 iliyopita sasa yafanikiwe. Ninaomba zile blocks ambazo zilishindikana sasa ziondolewe. Na bahati nzuri tuna mwenyekiti mzee Shamte. Yuko wapi Shamte? Yuko kule Upara, tunafanana fanana, lakini yeye ndiyo msimamizi wa wafanyabiashara hapa Tanzania. Shirikianeni naye, twende mbele kwa manufaa ya Tanzania na Uganda. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Uganda, Mungu wabariki wafanyabiashara Watanzania na wafanyabiashara wa Uganda. Udumu ushirikiano kati ya Tanzania na Uganda. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.